Sasa tuingie kipengele cha pili cha simultaneous equation, kuisolve kwa kutumia njia nyingine ambayo inaitwa elimination method. Maana elimination, turudi kama katika mpira. Ukisikia timu imekuwa eliminated, kwa mfano Man City au Barcelona imekuwa eliminated na Bayern Munich kwa kufungwa goli 8-2. Au Man City imefungwa na Lyon kwa goli ngapi sijui 3-1. Kuwa eliminated maana unaondoa kitu fulani kinabaki kitu fulani. Sasa kwa mfano katika equation hizi labda unaondoa x unabakiwa na y, au unaondoa y unabakiwa na x. Unatafuta pale wanapofanana ndipo unapoondoa. Huwezi kuziondoa kama hazifanani. Yaani inamaanisha baba hapa si 6x na hapa inabidi iwe 6x ili ndio uziondoe. Hapa pana y moja y, sijui, na hapa pana moja y, unaweza ukaziondoa. Umeona? Kwa hiyo inabidi ni kuchangamsha akili kidogo kuangalia nifanyeje ili ni eliminate variable moja ibaki variable nyingine. Sasa tuangalie example 1 inasema solve the following pair of simultaneous equation by the elimination method. Tutasema hapa solution given. Unaona? Hapo nimepewa 6x plus y sawa na 15, 3x plus y sawa na 9. Hii ndio ita equation 1, hii ndio ita equation 2. Nikukumbushe tu, hili swali tumeshalifanya by substitution. Tunalifanya by elimination na majibu inabidi yawe sawa. Sasa ye, tunafanyaje? Mimi cha kwanza nitakachokifanya nitaangalia ni mueliminate nani. Kwa hapa hebu ngoja ni mueliminate x. Y ni rahisi kumueliminate. Hebu ni mueliminate x. Na mueliminate vipi x? Maana ya kumueliminate x hapa utaangalia huyu si ni 6x na huyu ni 3x. Kwa hiyo ufanye namna uzifananishe 6x na 3x. Umeona? Ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo kwa hapa ni 6x 3x. Nikizidisha kwa mbili huku chini hii ndio inakuwa 6. Kwa hiyo hii nizidishe kwa mbili yote mpaka kule mwisho, ndipo hii itafanana na hii. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitaiandika equation upya kwamba hii ni 6x kujumlisha y sawa na 15 na hii ni 3x kujumlisha y sawa na 9. Hii nitaizidisha hapa, nitazidisha, nitafanya hivi, kwamba hii utazidisha kwa mbili, sawa? Yote sawa bwana. Tafunga mabano hapo, na hii nitazidisha kwa mbili huku kwa sababu nimesema nazidisha kote. Ah, no. Nitakachokifanya nitaziandika hizi. Nitaandika hapa 6x plus y sawa na 15. Hapa itakuwa ni 3x plus y sawa na 9. Nataka hii hapa ifanane na hii. Kwa hiyo hii itabidi izidishwe kwa mbili. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitaweka kala hapo, nitazidisha hapa kwa mbili, afu nitafunga mabano na huku nitazidisha kwa mbili mwishoni. Huku nitazidisha kwa moja tu ili nisiharibu maana. Mara moja. Kwa sasa natafuta majibu ya hii equation ni ngapi? Sasa hii inakuja kuiandika hapa kwamba moja mara 6x itakuwa ni 6x kujumlisha y sawa na 15. Alafu hii itakuwa mbili mara tatu itakuwa 6x plus mbili mara mbili y ni 2y sawa sawa na 9 mara mbili 18. Kwa tayari nina equation nyingine kabisa. Ambayo iko hivi. Sasa kwa kuwa huyu na huyu wanafanana, nikitaka kumuondoa huyu, huyu ni positive na huyu ni positive. Nikitaka kuwaondoa nafanyaje? Nitatoa. Kwa hiyo nitatoa wapi kwenda wapi? Unaangalia huku pembeni. Namba ipi ni kubwa? Namba kubwa ni 18. Sawa, kwa hiyo ni 18 toa 15, unaiweka hii negative hapa kwa sababu itakuwa ni 18 kutoa 15. Kama utaiweka chini hapa itakuwa ni 15 kutoa 18. Kwa hiyo angalia unapoiweka either juu au chini. Kwa nini nimeweka kutoa? Kwa sababu 6x kutoa 6x unatoa 0, si hivi? 6x kutoa 6x jibu ni 0. Nitakuwa nime eliminate, nitakuwa nimeiondoa, na mimi shida yangu ni kuiondoa. Kwa hiyo nitasema kwamba 6x kutoa 6x itakuwa ni 0. Kwa hiyo itakuwa 6x kutoa 6x plus 2y kutoa y sawa sawa na 18 kutoa 15. Kwa hiyo huyu na huyu anaisha, inakuwa hapo jibu lake 2y kutoa y, 2y kutoa y sawa sawa na 18 kutoa 15. Kwa hiyo unaona kwamba tukiwa tuna eliminate x tunakuwa tunatafuta y. Ndicho ambacho ninakifanya. Kwa hiyo kama pia utaanza kule mwanzo kwa kueliminate y, basi utakuwa unatafuta x. Kwa hiyo tutafute y kwa sababu tumeeliminate x. 2y toa y ni y. 18 toa 15 3. Kwa umeona umepata jibu lako 3. Tuangalie sasa namna nyingine, kwa sababu nimepata 3, sasa hivi inabidi ni eliminate y ni tafute x. Kwa hiyo nitasema kwa sababu value ya y nishaipata, nitasema from equation 2 inakuwa ni 6x plus y sawa na 15, 3x plus y sawa na 9. Na eliminate y. Namna ya kueliminate y inabidi uiangalie y. Y ya juu ni y na y ya chini ni moja y. Zote ni moja y. Kwa ili nizi eliminate inabidi niangalie sign zao. Hii ni positive. Ukiangalia hii yote ni positive na hii pia ni positive. Kwa hiyo hizi ukizitoa tu basi zinakuwa eliminated. Kwa hiyo nitatoa. Nitakuwa sina cha kuzidisha kwa sababu zinafanana tayari. Kwa hiyo itakuwa ni 6x kutoa 3x. Na nimetoa ya juu kutoa ya chini kwa sababu ya 15 kutoa 9. 15 kubwa kuliko 9. Plus y kutoa y sasa na 15 kutoa 9. Hii inakuwa eliminated, hapo inakuwa ni 6x kutoa 3x sawa na 15 kutoa 9. 6 toa 3 inakuwa 3x sawa sawa 15 toa 9 6. Kwa hiyo gawanya kwa 3 gawanya kwa 3 unapata x ni 2. Kwa hiyo x, y ni sawa sawa na 2, 3. Ehe. Hili ndio jibu, na ukijaribu kuingizia utaona kabisa 6 mara 2 ni 12 jumlisha 3 ni 15, na 3 mara 2 ni 6 jumlisha 3 ni 9. Kwa hiyo haya majibu tumeyapata kama tulivyoyapata mwanzo kwenye substitution. Kwa hiyo elimination method iko hivi kwamba kama utakuwa unamueliminate y basi unakuwa unatafuta value ya x, na kama unamueliminate x basi unakuwa unatafuta value ya y. Mimi njia naipenda sana kuliko substitution kwa sababu ni rahisi na inanipa majibu very fast. Tuangalie example nyingine. Tufanye example 2 kwa njia ya elimination. Nasema solve the following pairs of simultaneous equation by the elimination method. Nasema 2x plus y sawa na 10, 3x minus 2y sawa na 1. Kwa hiyo nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa 2x plus y sawa na 10. Ehe, alafu hii ni 3x kutoa 2y sawa na 1. Hii nitaita equation ya pili. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye ni zilebo hizi equation, alafu mfikirio wa kumueliminate. Kwa mfano mimi sasa hivi nataka nimueliminate x. Juu kuna 2x, chini kuna 3x. Ili hizi nizieliminate inabidi zifanane. Zinafananaje? Kwa mfano hii tatu nikizidisha hii 2x nikizidisha kwa 3 inakuwa 6x, na hii 3x nikizidisha kwa 2 inakuwa 6x. Kwa hiyo zitafanana. Kwa hiyo inabidi kwa juu nizidishe 3, kwa chini nizidishe kwa 2. Kwa hiyo ndicho ambacho nitafanya, nitaandika hivi 2x ku plus y sawa na 10, alafu itakuwa 3x kutoa 2y sawa na 1. Kwa hiyo hapa nitafunga mabano, nitazidisha kwa 3 ili iwe 6, nitafunga mabano, nitazidisha kwa 2. Kumbuka hii 3 utakayozidisha huku usisahau na kuzidisha huku pembeni baada ya sawa sawa, na 2 hivyo hivyo izidishe huku. Alafu utatengeneza kwamba hii ni simultaneous. Sasa nizidishe alafu nipate majibu. Itatoaje? 3 mara 2 ni 6x plus 3 mara y ni 3y sawa na 10 mara 3 30, 2 mara 3 x ni 6x. Hii kutoa hii hapo kuna minus. 2 mara 2 ni 4y.
Alafu hapa moja mara mbili ni mbili. Tayari nina equation nyingine, si ndio? Sasa hapa inabidi ni eliminate x sasa ili nimtafute y. Mkubwa ni nani? 30. Itakuwa 30 kutoa 2. Kwa hiyo itakuwa ni 6x kutoa 6x plus 3y kutoa, alafu kutoa tena 4y sawa sana 30 kutoa 2. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni hivyo. Kwa hiyo huyu anaondoka kwa sababu na eliminate x, inakuwa ni 3y hasi na hasi ni chanya, 4y sawa sawa na 30 toa 2 28. Kwa hiyo itakuwa ni 7y sawa sawa na 28. Y 7y sawa sawa na 28, utagawanya kwa 7, utagawanya kwa 7, y sawa sawa na 4. Kwa hiyo unaona kabisa nime eliminate x, nimekuja kupata y ni 4. Sasa hivi tu eliminate y, tutafute x. Turudi hapa kwamba itakuwa ni 3x, itakuwa ni 2x plus y sawa sawa na 10. Hapa itakuwa ni 3x kutoa 2y sawa sawa na 1. Kumbuka sasa hivi nataka ni eliminate y. Kwa hiyo inabidi juu na chini wafanane. Hii saini na saini ziache. Hizi utadili nazo baadaye. Wewe angalia namba ya hapa na hapa. Kwa hapa panabidi pawe na 2 ili ifanane na hii uzi eliminate. Kwa hiyo itabidi equation ya juu hii nizidishe kwa 2. Kwa hiyo nitazidisha kwa 2 na hapa nitazidisha kwa 2. Huku sihitaji kuifanya chochote kwa sababu nataka zifanane, sio? Kwa hapa labda naweza nikaiacha au nikazidisha kwa moja. Ehe. Umeona bwana? Nitazidisha kwa moja na huku nikazidisha kwa moja. Kwa sababu ukizidisha kwa moja ubadilishi maana. Kwa hii sasa nataka niitoe majibu yake. Nitasemaje? Nitasema 2 mara 2x itakuwa ni 4x plus 2 mara 2y ni 2y sawa sawa na 10 mara 2 20, na hii itakuwa ni 1 mara 3x ni 3x kutoa 2y sawa sawa na 1. Sasa hapa na ndipo nitakapo eliminate. Kumbuka hii ni positive 2y na hii ni negative 2y. Ni sawa sawa mtu akuandikie 5 chanya 5 kutoa 5. Hii ni sawa sawa na nini? 0, kwa sababu una chanya 5 una hasi 5. Una chanya 2y na hapa hasi 2y. Hizi ukizijumlisha hizi unapata jibu ni 0. Ya haya ndio namna ya kuzieliminate. Kwa hiyo hapa mimi nataka ni eliminate y, itabidi nifanyeje? Nizijumlishe. Kwa hiyo nitakachokifanya itakuwa ni 4x kujumlisha 3x, nitaweka jumlisha hivi kwa sababu ni hii jumlisha hii kwenda chini, plus 2y ku plus negative 2y sawa sawa na 20 ku plus 1. Kwa hiyo hii na hii itakuwa ni 7x ku plus 2y, chanya na hasi ni hasi, 2y sawa sawa na 21 ni 21. Kwa hiyo huyu na mueliminate anabaki 7x sawa sawa na 21. Kwa hiyo hapa nitagawanya kwa 7, hapa nitagawanya kwa 7, itakuwa x sawa na 3. Kwa hiyo nikipata x 3 ninakuwa jibu langu hapa nimepata x 3 na huku y ni 4. Kwa hiyo kama ni x, y basi itakuwa ni 3 kwa 4. Ehe, haya ndio yatakuwa majibu yangu. Na unatakiwa hizi uziingizie humu ili zikupe majibu. Hebu tujaribu. 2 mara 3 ni 6 kujumlisha 4 ni 10. 3 mara 3 9 kutoa 2 mara 4 8. 9 toa 8 1. Ya, kwa hiyo inakuwa imepatikana. Tuangalie mfano mwingine.
Twende.
Tuingie example 3, To solve, tumeambiwa to solve for x and y, x over 2 plus y over 5 is equal to 4 na x over 4 plus y over 6 ni sawa sawa na 6. Sasa namna ya kufanya hii tunaweza tukatumia njia mbalimbali, elimination, substitution, lakini tupo kwenye elimination, tutumie elimination. Mimi nitasema solution alafu given. Nimepewa nini? Nimepewa x over 2 plus y over 5 is equal to 4. Hii ndio equation 1. Na nimepewa x over 4 plus y over 6 sawa na 6. Hii equation 2.
Hakikisha unavyozikopi haukosei, unazikopi kama zilivyo ili kuepuka kutengeneza equation yako. Sasa hizi zipo katika fraction, si ndio? Mimi nitazitoa katika mtindo huu, nitaziweka katika mtindo huu niliouzoea wa kawaida. Nafanyeje hivyo? Equation ya kwanza hapa pana mbili pana tano. Ukitafuta KDS itakuwa 10 eh? Kwa hebu zidisha kwa 10 huku na kwa 10 huku, na hapa kuna 4 kuna sita. KDS unaweza ukaipata ukazidisha kwa, hebu tuzidishe kwa, unaweza ukazidisha kwa 12 ehe, na majibu ukapata vile vile. Kwa hiyo inakuwa haina shida. Kwa hiyo huku utazidisha kwa 12. Kwa hiyo ukitafuta ni nani ya jambo hapa ni kutafuta LCM tu. Kwa mfano hapa nitazidisha kwa 10 kwa sababu LCM hapa au KDS ni 10. Ukizidisha hapo inakuwa ni 10 mara x over 2 plus y over 5 sawa sawa na 4 mara 10. Na hapo itakuwa ni 12. 12 mara x over 4 plus y over 6 sawa sawa na 6 mara 12. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hii equation naileta huku kwamba inakuwa ni 10 mara x over 2, tasema 10 mara x over 2 plus y over 5 sawa sawa na 4 mara 10, 12 mara x over 4 plus y over 6 sawa sawa na 6 mara 12. Kwa hiyo niingize hapo juu, itakuwa hii na hii nikifungua inakuwa ni 10 mara x over 2 plus 10 mara y over 5 sawa sawa na 4 mara 10. Hebu nirahisishe hapo, inakuwa ni hii na hii itakuwa 5. Kwa hiyo inakuwa 5x plus hii na hii inakuwa 2. Kwa hiyo inakuwa 2y sawa sawa na 4 mara 10, 40. Ehe, equation yangu hiyo. Bado hii ni equation ya 1 lakini nimeiweka katika mtindo tofauti. Tuingie ya pili hapo, inakuwa ni 12 mara hapa itakuwa 12 mara x over 4 plus 12 mara y over 6 sawa sawa na 6 mara 12. Kwa huyu na huyu inakuwa ni 3, kwa hiyo inakuwa ni 3x plus hapo na hapo 2 inakuwa ni 2y sawa sawa na 6 mara 12, 72. Kwa hiyo hii ni equation 2 lakini ipo katika mtindo mwingine tofauti. Kwa hiyo na equation hii na hii, hebu hii nizishushe chini nione sasa, nizitengeneze vizuri kwamba 5x plus 2y sawa sawa na 40, hii equation 1, na nyingine ni hii inasema 3x kujumlisha 2y sawa sawa na 72. Hii inaita equation 2. Kwa hiyo kwa hapa mimi ninachokiangalia ni nani ni mueliminate. Hebu ni mueliminate y, nitafute x kwanza chap chap. Kwa hiyo namna ya kueliminate hapa wote tunajua y kwa sababu zinafanana, basi itakuwa ni mdogo kutoa huku equation 2 kutoa equation 1. Kwa hiyo itakuwa ni equation 2 kutoa equation 1 kwamba ni 3x kutoa 5x. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu 72 ni mkubwa kuliko 40. Kwa maana natoa chini naenda juu. Plus 2y kutoa 2y, kwa 2y kutoa 2y sasa na 72 kutoa 40. Kwa hiyo hii na hii inakuwa negative 2x, huyu anaisha sawa sana 72 kutoa 40 inabaki 32. Kwa hiyo hapa nitagawanya kwa negative 2, nitagawanya kwa negative 2, x mwisho wa siku nitapata negative 16. Hiyo ndo value ya x. Niendelee.
Endelea.
Sasa hii tumeeliminate y, tumepata x. Sasa hivi tueliminate x tupate y. Tuna eliminate vipi? Mimi nitasema kwamba naingia wapi? Naingia hapa kwenye hii equation. Na equation mbili hapa. 5x plus 2y sasa na 40. Alafu hii nyingine ni 3x plus 2y sawa na 72. Nataka ni eliminate x. Juu kuna 5x, chini kuna 3x. Hapa pakiwa na 15 na hapa pakiwa na 15 ndivyo nitaweza kueliminate. Kwa hiyo nizidishe huku kwa 3, nizidishe hapa kwa 5. Kwa hiyo nitafanya hivi.
Nitafanya tatu mara hiyo, afu nitazidisha kwa tatu, afu hapa mara tano, sio? Afu hapa huku mara tano. Umeona bwana, hii ni kali, unaifanya hivi. Hii na hii itakuwa ni 15x plus hii na hii 6y sasa na 40 mara 3 120. Ndivyo nimefanya. Nimezidisha kwanza kule juu na kuja kuzidisha hapa equation ya pili. Hapo napata 15x plus 10y sawa sawa na 72 mara 5, hapa 30, hapa 10, 35, 36. Kwa na equation hii hapa ambayo hapa pamefanana, nataka ni eliminate. Natoa yupi, toa yupi? Huyu itakuwa toa huyu. Kwa chini kutoa juu. Hii toa hii itakuwa ni 15x kutoa 15x kujumlisha 10y kutoa 6y sawa na 360 kutoa 120. Kwa hiyo huyu anaisha, nimemueliminate, itakuwa ni 10y kutoa 6y sawa na 360 kutoa 120. Hii na hii inabaki 4y sawa sawa. Hii inakuwa ni 240. Ehe, 360 engo kutoa 120 inabaki ni 240. Hebu gawanya hapo, ukigawanya kwa 4, ukigawanya kwa 4 unapata y sawa na 60. Kwa kama y ni 60, basi tutasema hapa x, y sawa na x ilikuwa ngapi? Negative 16, y ni 60, na swali letu litakuwa limeishia hapo.